Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu yangu Muislamu, nitakusomea dua hii insha Allah. Kama una maradhi, kama una matatizo katika mwili wako, basi fanya hivi nitakavyokuelekeza. Ikiwa unasumbuliwa na maradhi ya hasadi, ikiwa unasumbuliwa na maradhi yoyote katika mwili wako na ushahangaika sana bado hujafanikiwa, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza namna ya kufanya. Chukua maji kwenye bakuli au kwenye chombo. Ukishachukua maji kwenye bakuli au kwenye chombo, yale maji utayasomea dua hii. Dua yenyewe inasema hivi: Bismillahi ala aqli, bismillahi ala asbi, bismillahi ala qalbi, bismillahi ala jamii bidhambi, bismillahi ala kulli shay'in atainahu atihi. Narudia tena, bismillahi ala qalbi, bismillahi ala asbi, bismillahi ala qalbi, bismillahi ala jamii badani, bismillahi ala kulli shay'in ataniyahu rabbi. Narudia tena, bismillahi ala aqli, bismillahi ala asbi, bismillahi ala qalbi, bismillahi ala jamii badani, bismillahi ala kulli shay'in atanihi rabbi. Dua hii utaisoma mara tatu kwenye maji yale. Ukishamaliza kusoma dua hii mara tatu kwenye maji yale, maji yale utakuwa unakunywa na mengine utachangana katika maji yako ya kuogea. Bismillahi ala aqli, bismillahi ala asbi, bismillahi ala qalbi, bismillahi ala jamii badani, bismillahi ala kulli shay'in atanihi rabbi. Dua hii utaisoma mara tatu kwenye maji, kisha maji yale utakuwa unakunywa na mengine utakuwa unaogea. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya hivi siku 7 mfululizo, basi maradhi yako yote yaliyokuwa katika mwili wako yatapona na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupa afya njema. Inshallah, fanya hivi maradhi yako ya hasadi, kama ni maradhi ya badania, kama ni maradhi ya kibiolojia, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapona maradhi yako. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.